Uchaguzi mkuu unaosubiriwa mwezi ujao Oktoba tarehe 28, akiangazia sera za elimu bila malipo na tija yake.
Ni siku mpya kwa Mama Irene anayewajibika kumpeleka na kumrudisha binti yake anayesoma shule ya msingi ya umma mjini hapa Dar es Salaam. Mpango wa elimu ya msingi bila malipo ulioletwa na Daktari Magufuli wa CCM anayetafuta ridhaa ya kuongoza kwa miaka 5 iliyosalia, kwa Mama Irene imetua mzigo wa gharama na ni faraja kwa mustakabali wa binti yake.
Kipindi ambacho mimi nasoma elimu ilikuwa ni ghali. Kwa kipindi hichi cha elimu bure, na imani mtoto wangu atapata elimu bora zaidi.
Kupata ajira baada ya kuhitimu masomo ilikuwa shauku ya Hawa Mwakweba, lakini kwa sasa ni mwenye imani finyu kupata ajira au kujiajiri.
Mimi nimehitimu, lakini sioni sehemu ambayo kwamba ninaweza nikapata ajira kutokana na ajira sasa hivi hakuna. Lakini mbali na hapo siwezi kujiajiri. Kwa nini? Mfumo ulioniandaa mimi mpaka kufika hapa haujanitengenezea kujiajiri.
Wasomi wengine wa Kitanzania wanakwenda mbali zaidi, kusoma nje ya nchi, yote ni kutafuta ushindani katika elimu na ajira.
Nilichagua nchi ya India kwa sababu chuo nilichochagua kilikuwa na kozi ambayo ninaweza kusoma bachelor na masters kwa wakati mmoja ndani ya miaka 4 badala ya miaka 5.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, ilani ya vyama vikuu vyenye wafuasi wengi nchini hapa Chadema na CCM inayogusa elimu na ajira ni tegemeo pekee kubadili hali ya vijana wa taifa hili kwa siku zijazo.
Kila chama ukijaribu kusoma hizo manifesto, hata ukasikiliza viongozi wake, kila mmoja anazungumzia ajira, kwa maana ya hii sekta zote za uchumi ambazo matokeo yake zikiimarika, na maana zinatengeneza ajira. Uwezo ukasema nitawapa vijana ajira tu, yani utawapa kutoka wapi? Yani kikubwa unajenga mazingira ya uchumi ambayo yanawezesha kutengeneza ajira, lakini pia unajenga mazingira ya uchumi na unahakikisha kwamba unatoa elimu ambayo inawezesha vijana kuweza kujiajiri pia.
Ndoto ya Mama Irene ya maisha bora kwa mwanaye kupitia elimu bila malipo huenda ikawa ngumu kutimia iwapo mfumo wa elimu hautakaribisha mapinduzi ya kuzalisha wahitimu kama Hawa Makweba kuwa na uwezo wa kuajiriwa au kujiajiri. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.